Zako ndugu yangu.
Salama tukwema.
Ah, safi, karibu.
Asante.
Ndio.
Ana Dominic, tumeiona Young Africans full squad yao ambayo wataenda kuitumia kwenye mashindano yao Ngao ya Jamii, Champions League pamoja na Ligi Kuu, FA na Mapinduzi Cup. Kipi kimekushtua zaidi kwenye usajili wa Young Africans msimu huu, ukitizama squad yao na mashindano na pressure iliyokuwa nyuma yao ya kufanya vizuri msimu uliopita?
Kimsingi hakuna ambacho kimenishtua kwa sababu ni jambo la kawaida kila mwisho wa msimu timu kuweza kujipanga kwa ajili ya msimu ujao, na ukizingatia wao watakuwa na mzigo mkubwa, kwa maana wanaingia katika msimu unaokuja wakiwa wana mataji mengi ya kuweza kuyatetea, kuanzia kwenye ngao ambao wataanzia kule Tanga, baada ya hapo wataingia kwenye ligi, wataingia kwenye FA, lakini pia watakuwa na kazi ya kuthibitisha kwamba wao hawakubahatisha kufika kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho kwa kuchukua mafanikio na kuyahamishia kwenye kombe la klabu bingwa na kutengeneza uwiano wa records. Sio lazima wafike fainali ya klabu bingwa, lakini pia at least wafike kwenye hatua ambayo watu wakiona kwamba hawa walideserve kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ndio imekuwa ni presha kubwa kwao, na ndio maana ukiangalia hata aina ya usajili walioufanya umekuwa ni usajili wa kimkakati, ni usajili ambao wameelekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanakwenda kuongeza level ya ubora wa kikosi chao, kwa sababu kama watabakia pale pale kuna maeneo hawawezi wakafika. Ndio maana wakafanya usajili ambao ni wa kimkakati ili wapate watu ambao wataweza kuwafanya waweze kuwa na ubora na pengine wafikie katika maeneo ambayo watu wengi walikuwa hawajatarajia. Ukizingatia kwa mara ya mwisho klabu Yanga inaingia hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa ilikuwa ni mwaka 98. Kwa hiyo unaweza kujua imepita miaka mingapi mpaka sasa hizi, ni almost miaka 20 na kitu imeweza kupita, hawajafanikiwa kuingia kwenye hiyo hatua. Kwa kipindi hiki ni wakati ambao wamekuwa wana momentum nzuri, wana timu nzuri, wana nguvu nzuri ya kiuchumi, kwa ni wakati wao wa kuweza kupiki na kufikia kwenye hatua ambazo pengine makundi au robo finali. Kwa binafsi ni usajili mzuri wa kawaida ambao wameufanya kuelekea katika mwanzo wa msimu unaokuja.
Yanga tumeona kwenye squad yao hatujamwona Yannick Bangala, hatujamwona Juma Shabani, hatujamwona Doumbia. Lakini pia wanachama na mashabiki pia hawajapewa taarifa kuhusiana na hawa watu. Lakini story inasema kwamba wameenda kufungua kesi TFF kwa kutaka kutolewa kwa wamegoma kutolewa kwa mkopo, wanataka kuvunja mkataba wao. Yanga, unadhani kitu gani kimeenda kuwapa jeuri kuwaruhusu Yannick Bangala, Juma Shabani kuondoka kwenye kikosi chao?
Kwanza nafikiri hilo ni jukumu la viongozi wa klabu na kupitia forum zao mahususi za klabu kuweza kutoa taarifa, lakini sisi kama wadau tunaweza kutoa mtazamo. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa ni mtazamo, sio pengine ndio kauli ya klabu iweze kueleweka kwamba kimsingi wale ni wachezaji ambao wana mkataba na klabu ya Yanga. Hiyo liko wazi, wana mikataba ambao na klabu ya Yanga, na klabu ya Yanga ndio ina mandate ya kuweza kuamua inakwenda kuwatumiaje katika msimu unaokuja. Nafikiri wameangalia, wakaangalia nguvu walionao, uwezo walionao, wakalinganisha na michuano ambayo wanaendea, wakaona kuna kitu kinapungua, na hasa hawa wachezaji wa kulipwa ambao ni wa kimataifa, ambao uwezo ukamchukua tu akaja kukaa nje akaendelea kusubiri, maana yake unakuwa unatumia gharama kubwa kuweza kuwa retain nchini, kuna gharama za vibali na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ukiangalia nafasi ambayo alikuwa yuko Juma Shabani, wote tunafahamu amekuja pale Otola yao, ambao ukiwaangalia kwa saizi kwa maana ya levels za ubora, ukiangalia kwa maana ile ya energy na kila kitu, yule kijana ambaye ametoka Ivory Coast anazidi ubora na ndio anaweza kuwafanya Yanga wafikie malengo makubwa. Kwa hiyo unagundua kwamba Juma Shabani kwa level hii ya saizi hawezi kufikia ubora ambao anao Otola. Lakini pia ukiangalia kwa beki ambao amemchukua kutokea nafikiri ni Uganda, Villa Gift Fred, ukija kumlinganisha pamoja na Bangala kwa nafasi ya ulinzi au kumlinganisha pamoja na Doumbia, utagundua kwamba yeye anazidi vitu vingi, kwa maana ubora wake, accuracy yake, usahihi wa maamuzi, ball yani dribbling zake, energy aliyokuwa nayo, umri alionao, kasi yake. Kwa hiyo unagundua kwamba ni chaguo sahihi la kuweza kupata kwenye kikosi ili aweze kuja kuongeza kitu kwenye timu yao, hasa kwenye michuano ya kimataifa. Lakini pia kwenye nafasi ya kiungo hapa ambako pia Bangala alikuwa anasimama pamoja na Bangala alikuwa anakaa pale, wamemchukua mtu kama nani na Pacome kutoka nani ASEC Mimosas, ni mchezaji ambaye ni MVP wa ligi ya Ivory Coast, huwezi kumcompare sasa na Bangala. Kwa hiyo wamefanya mabadiliko ambayo yenye tija kwenye klabu, lakini namna gani ya kuweza kwenda kuwaondoa hayo ni makubaliano kati ya klabu na mchezaji. Sasa kama klabu imeamua kuweza kuwatoa kwa mkopo alafu wao wakawa hawako tayari, maana sasa hiyo ni swala ambalo la kisheria, na nafikiri watakwenda kuangalia kwenye mikataba yao inasemaje, kwenye siku wataamua. Lakini mpaka sasa hizi kwa wote tuweze kushuhudia kwenye siku ya wananchi waliweza Kutambulisha kikosi chao kamili kwamba hiki ndio kikosi cha msimu na wale hawakuwa sehemu ya kikosi wakati wakisubiri taratibu nyingine zilizokamilika.
Fiston Mayele, Yanga hawasemi wameuza. Timu inahusishwa kutajwa kumnunua Fiston Mayele Pyramid, nao hawasemi kwamba wamenunua Fiston Mayele. Fiston Mayele asemi kama ameondoka Yanga. Mashabiki wanabaki kwenye mabano. Unadhani viongozi wa Yanga ukimya wao unaweza kutengeneza athari na pressure kubwa kwa mashabiki juu ya kuuliza maswali ya Fiston Mayele?
Na nafikiri kwa nini aongei Mayele, kwa sababu kwanza mpaka sasa ana mkataba na klabu ya Yanga, kwa sababu hajatoka rasmi kwamba ameweza kuuzwa au ameachwa. Ana mkataba, kwa hiyo yeye hawezi kuwa mzungumzaji kwenye maamuzi ya klabu. Lakini na klabu nao wamekaa kimya, kama tulikuwa tunasikia pengine kuna ofa mbalimbali zimekuja. Ukiona klabu anakaa kimya, manake dili bado haijakamilika, kwa sababu huwezi kuanza kutoa taarifa ambayo haijakamilika. Kama pengine Pyramids watakuwa kuna vitu ambavyo hawajakamilisha. Kwa hiyo wote kwa pamoja wanaendelea kusubiria mchakato wa mwisho, lakini mwisho wa siku kama ikitokea imeshindikanika, bado Mayele ni mchezaji wa klabu ya Yanga na mkataba na Yanga. Kwa nafikiri hizi hatua za ukimya ni katika kufinalize yale ambayo yalikuwa yanasubiriwa kwa hamu na kila upande uweze kuridhika. Kitu tunachokiamini kwamba bado ni mchezaji wa Yanga na Yanga wanataka kumuuza kwenda kwenye timu nyingine ambayo mwisho wa siku watakwenda kupata faida na kupelekea mazingira mazuri kwa mchezaji na wao kama klabu kuweza kunufaika. Hilo ndio ambalo liko mpaka sasa hizi, kwa hiyo tunaendelea kusubiri. Lakini kama endapo ikitokea yakashindikanika, bado ile timu yake na ana mkataba na wenyewe kiasi kwa anazungumza kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga bado mpaka sasa hizi, basi arudi kwenye kikosi. Kila fikiri kwa upande wa mashabiki waendelee kuamini viongozi, waendelee kusubiri kwa sababu swala zima la usajili lina muda maalum. Leo ni tarehe, nafikiri tarehe 27, almost bado siku 4 kuweza kufungwa kwa dirisha. Kwa hiyo ndani ya siku 4 hizi nafikiri maamuzi yatakwenda kutoka kama ni kuondoka au ni kubakia, itegemea na maamuzi ya klabu ya Yanga ambayo atakwenda kuyatoa.
Lakini hayupo kwenye squad iliyotangazwa siku ya Mwananchi. Hiyo ndio wasiwasi ya mashabiki wengi wa Yanga.
Hayupo kwenye squad ambayo ilitangazwa, lakini bado ukiangalia kwenye takwimu au kwenye rekodi za shirikisho ambazo walizitoa, Yanga mpaka sasa hizi imesajili wachezaji ngapi? 22 ambayo imewasajili. Kwa bado wana nafasi. Ndio maana bado palikuwa pata zingine zungumzia kwamba wanaweza wakaongeza mshambuliaji mwingine, kwa nafasi zipo. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha siku 4 5, pengine wanaweza wakaja na majibu ya tofauti kuhusiana na Mayele au wakawa wamefikia mwafaka wa kuweza kumuuza na kutangaza rasmi. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wa klabu ya Yanga wanatakiwa tu waiangalie timu ambayo wanayo saizi, timu ambayo ina train ya Vicky Town, hiyo ndio timu yao. Mengine ambayo atakwenda kutokea manake itakuwa ni baada ya mazungumzo kuweza kufanikiwa au kushindwa, lakini timu yao ya msimu manake picha ya jumla wameshaona katika mechi ya Kaizer Chiefs ambayo nafikiri matokeo yalikuwa ni 1-0.
Mimi langu ni moja tu. Wanasema timu bora haipanguki panguki, haivuliwi sana ubora wake. Kikosi cha klabu ya Yanga kwa msimu uliopita, misimu miwili mtawalio umechukua kila kitu cha ndani. Na msimu uliopita wamefika mpaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ukiangalia ni kama sehemu kubwa Yanga tena kwanza na wachezaji wapya wengi. Benchi la ufundi kwanza lote limeondoka. Faisal Mayele mpaka sasa hatujui kinachoendelea. Hawa wachezaji wawili karibu goli 40 unaziongea hapa. Yannick Bangala, Juma Shabani Sodaya Bemba ni miongoni mwa nguzo zilizokuwa sehemu ya mafanikio ya klabu ya Yanga. Waliokuja kwenye makaratasi wana quality kubwa, lakini hauoni kama huu itakuwa ni changamoto ya kwanza kwa klabu ya Yanga na kocha mkuu Gamondi kupata ubora na mafanikio yaliyopita msimu uliopita?
Ukitaka kupiga hatua zaidi ni lazima ukubali kujisahihisha. Ukitaka hatua zaidi lazima ukubali kujisahihisha na kujichunguza kwa umakini. Tunazungumzia mafanikio makubwa aliyoyapata, sawa, ni kwa mafanikio ya ligi ya ndani na sehemu ya mafanikio ya michuano ya kimataifa hasa kwenye kombe la shirikisho. Wote tunafahamu kwamba ukiambiwa uchague kuchukua ubingwa wa klabu bingwa au kuchukua ubingwa wa shirikisho, hakuna ambaye ata opt kwenda kwenye shirikisho, kwa sababu ubingwa wa klabu bingwa ndio mashindano makubwa barani Afrika yanayoongoza. Kwa pamoja na Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho, bado wanatamani kuwa sehemu ya miamba ya soka, kwa maana kufikia kwenye hatua za juu au kuchukua ubingwa wa Afrika. Sasa lazima uangalie, je, kikosi ulichonacho msimu uliopita ambacho kimekupatia mafanikio kinaweza kufikisha katika mafanikio ambayo unataraji baadaye? Kwa sababu ukiangalia hata wote ambao wanashiriki kwenye mchezo wa klabu bingwa, maana wote ni mabingwa wa nchi zao. Kwa timu karibia 54, maana kila mtu ni bingwa kwake. Kila mtu kafanikiwa. Lakini je, hizo zote timu 54 zinaweza kwenda kufika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika? Hapana. Kwa nini? Kutokana na ubora. Kwa hiyo lazima itafika wakati uweze kuachana baadhi ya watu, uweze kuongeza watu wengine ili kwenda kutengeneza mchanganyiko ambao Utakwenda kupatia matokeo chanya. Kwa hiyo Yanga walichokifanya si kwenda kubomoa kikosi kwa maana kwamba kwenda kupunguza ubora. Wanabomoa kikosi kwa maana ya kwenda kutengeneza ubora ambao utafanya waweze kuwa na uwiano na mashindano ambayo wanakwenda kuyawania kwa maana ya klabu bingwa. Kwa hiyo wanaandaa timu ambayo itakuwa na uwezo wa kwenda kupambana sio tu na US Monastir, USM Alger, timu ambayo itakwenda kupambana na Mamelodi, kwenda kupambana na Wydad Casablanca au timu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa lazima wafanye mabadiliko. Na ukiangalia wachezaji wengi ambao wamewachukua ni wachezaji ambao saizi wapo kwenye piki na wametokea katika viwango vizuri ambao wanaamini watakuja kuwasaidia. Sawa, inaweza ikawa ina negative impact kwa maana kwamba kutengeneza muunganiko wakati mwingine, lakini pia kuelewa mbinu za walimu, lakini kuna wakati ni lazima uweze kubali kuchukua hizo kosti kwa kutengeneza mafanikio mazuri kwa siku zijazo.
Haya, tunapiga take two. Imeisha Yanga hiyo. Sawa. Abandika Simba. Wewe mdogo njoo anza kushutilia kwa Simba sasa hapa. Dakika 8 si mshapata za Yanga.